Ibrahim Bacca, askari aliyetoroka jeshini kuwalinda Yanga Jangwani. Zanzibar kama kisiwa kilichobarikiwa mandhari mazuri ya kuvutia, uoto wa asili, milima, mabonde, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuzunguka kwa bahari ya Hindi iliyosheheni kila aina ya samaki ambao mara zote huvutia watalii wengi kuzulu kisiwani humo, lengo likiwa ni kujionea wenyewe kwa macho yao uzuri wa fahari ya Zanzibar. Kwa mujibu wa baadhi ya watalii, mara kadhaa wamefikia hatua ya kufananisha Zanzibar na paradiso ile iliyotengenezwa na Mungu wakati wa zama za mwanzoni za uumbaji wa ulimwengu. Zanzibar hii pia mnamo mwaka 1999 kupitia tumbo la mwanamama mmoja askari wa jeshi la Zanzibar alibarikiwa mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Ibrahim, wakirejea Ibrahim yule baba wa Isaka na baba wa imani aliyeandikwa katika Biblia takatifu kwenye kitabu cha Mwanzo na katika Quran tukufu ya Kiislamu. Ibrahim ambaye amekuja kutambulika kama Bacca akihudumia ndani ya jezi ya njano na kijani ya wananchi. Kimsingi hapo mwanzo hakuwa na ndoto yeyote ya kucheza mpira wa ushindani, bali kutokana na kuzaliwa na kukulia katika familia ya kijeshi, bas baada ya kuhitimu kidato cha nne tu alipelekwa mafunzoni kujiunga na jeshi la kujenga uchumi wa Zanzibar lililofahamika kama JKCU. Akiwa ndani ya JKCU, Bacca alipitia kwenye mafunzo mbalimbali na baadaye kuhitimu na kutambulika rasmi kama askari wa jeshi la kujenga uchumi wa Zanzibar. Sio uchumi tu, bali uchumi wa bluu ambao ni sera iliyoanzishwa na kuasisiwa na Rais Mwinyi. Akiwa kama askari ndipo mapenzi ya mpira wa miguu yalipokomaa sana kiasi cha kuanza kuingia kwenye programu kadhaa za timu ya jeshi hilo na baadaye kupata nafasi ya kuanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, mara hii baada ya JKCU kuanza kushiriki ligi kuu visiwani Zanzibar. Tofauti na wachezaji wengine ambao mara zote historia zao hubebwa na jasho, misoto mingi, kwa Bacca kama ilivyo asili ya jina lake, hakuwa na safari ndefu sana, bali ilikuwa jioni moja tulivu visiwani Zanzibar majira ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, mwaka wa mashindano ya mapinduzi visiwani humo. Ilikuwa ni simu ya Injinia Hersi Saidi ama rais wa Yanga alipompigia na kumtaarifu ya kuwa tayari kura ya turufu kutoka kwa wananchi wa Jangwani ilimpitisha kuwa askari mpya kwao. Avue gwanda zake za JKU kisha avuke maji kuja kuvaa gwanda zenye rangi ya kijani na njano kulitumikia jeshi la Jangwani lenye ngome yake Avic Town. Kwa mujibu wa Bacca mwenyewe, wala hakujiuliza mara mbili, badala yake alikubali amri ya wananchi kama ilivyo amri ya kijeshi, na mara moja aliwaaga baba na mama yake kisha kuvuka maji tayari kwa safari ya kuitumikia Yanga. Mwanzo wa maisha yake ndani ya Yanga haukuwa rahisi hata kidogo, kwani ilimlazimu kusubiri kwa muda mrefu ili ajifunze mengi kutoka kwa Mtanga Bakari Nondo Mwamnyeto na kijana Mnyakyusa aliyekulia Morogoro Dickson Job, wakati huo Yanga ikiongozwa na Nasreddine Nabi wa Tunisia. Subra, juhudi mazoezini na imani thabiti aliyokuwa nayo Bacca ndiyo hasa iliyomfanya taratibu kuaminika na kupewa nafasi na Nabi. Na yeye hakuifanyia makosa, kwani imani aliyokopeshwa na Nabi yeye aliilipia maradufu, labda kwa sababu yeye ni agano la baba wa imani Ibrahim wa kitabu cha Mwanzo, kwani baada tu ya kupata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kamwe hakurudi tena benchi. Bacca tangia hapo alikuwa si tu mlinzi bali jemedari hodari kwenye eneo la ulinzi, akisifika kwa kasi, utulivu, maarifa na upigaji wake bora wa pasi kuanzia eneo la chini la ulinzi. Mara nyingi mashabiki hupiga yowe za furaha wakimtazama Bacca anapofanya tackling, anapowania mpira mbele ya wachezaji wa timu pinzani. Ni kama anawafuta machozi mashabiki wa Yanga waliokuwa kwenye msiba wa muda mrefu wa kuondokewa na Nadir Haroub Cannavaro, na Bacca amerejea kama mkombozi wao. Wakati Zanzibar wakifanya vema na kusifiwa duniani kote kutokana na mandhari ya kuvutia, basi ndani ya Yanga wananufaika vilivyo na uwepo askari mtiifu na maridadi Ibrahim Bacca, askari aliyesaliti jeshi la kujenga uchumi wa Zanzibar na kujenga uchumi wa Jangwani. Makala hii imeandaliwa na Ashentwilson na msimuliaji wako ni mimi Waridi Almas.